Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho Vieira pamoja na kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa Miguel Gamondi. Na habari hii inasema Robertinho, nimeona tatizo. Robertinho afunguka, ameona tatizo ambacho kinaisumbia Simba katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Robertinho, nimeona tatizo ambalo linaisumbua Simba, huku Super League Simba kukipiga dhidi ya Al Ahly Oktoba 20 pale kunako uwanja Benjamin William Mkapa majira ya saa 10 ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na habari nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti linasema nani Gamondi mavitu yote mfundi huyu hapo, nani Gamondi mavitu yote fundi huyu hapo. Mtathmini wa kwanza ni ugenini mabao Mbarali leo katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kumradhi, narudia hii habari nani Gamondi mavitu yote fundi huyu hapa. Mtathmini wa kwanza ni ugenini Mbarali leo hii katika ukurasa 22 na ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Fei Toto afunguka ishu ya kurudi Yanga. Fei Toto afunguka ishu ya kuweza kurudi Yanga, linaandika gazeti la Mwanaspoti ambapo linaandika Fei Toto afunguka ishu ya kurudi Yanga, maisha ya Azam asema yameweza kuwa ni maisha bora, lakini pia afunguka mambo mengi ambayo yameweza kutokea katika tasnia yake ya mpira, agusia ishu ya kuweza kurejea katika kikosi cha Yanga Afrika. Kwa ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ligi Kuu Tanzania kumbe kumenoga katika ukurasa 22 ndiko ambako Tanzania hii imeweza kuandikwa kwa kiundani zaidi. Prison, tunaanza kwa Simba. Prison wafunguka, tunaanza kwa Simba. Hivi ni kweli Simba mbovu? Linauliza gazeti la Mwanaspoti. Hivi ni kweli Simba ni mbovu? Unaweza ukajibu hili swala katika hapo comment section. Hivi ni kweli Simba ni mbovu? Basi tupia maoni yako, basi moja kwa moja sisi tutawasilisha iliweze kuhakikisha kwamba tunapata yale majibu ambayo yanakuwa sahihi. Na tukileka kando gazeti hili la Mwanaspoti, habari nyingine ambayo imeweza kuandikwa inaonyesha ratiba ya UEFA leo ambayo RB Leipzig kukipiga dhidi ya Man City majira saa 4 kamili za usiku pale katika uwanja wa Red Bull Arena katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho Vieira, na habari hii inasema Simba atoa msimamo hatima ya Robertinho, naye asema anawashangaa wengi lakini afunguka yupo sana Msimbazi. Katika ukurasa 7 gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga kuivaa Ihefu kwa tahadhari, Yanga Sport Club kuweza kuivaa Ihefu kwa tahadhari, ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Nipashe kuna habari ambayo inasema Gomez wa Simba kutua Singida Fountain Gate, Gomez wa Simba kutua Singida Fountain Gate, ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Machinga Sport kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Feisal Salum Fei Toto, mchezaji wa kikosi cha Azam FC, lakini kwa mbali namuona Pafiston Kalala Mayele Clement Mzize, ndio ambazo habari picha zimeweza kulitawala hili gazeti la Machinga kunako siku hii ya leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili inasema Azam FC yaambulia sare kwa Dodoma Jiji goli 0-0 Jamhuri, huku Fei Toto mgogoro wangu na Yanga ulifanya makopokonywa mchumba. Fei Toto afunguka mgogoro wake na Yanga ulifanya nipokonywe mchumba. Katika ukurasa 7 wa gazeti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Siri ya goli la Mzize yanikwa, siri ya goli la Mzize laanikwa, huku Simba Sport Club wamefuzu kikanuni, Mayele afunguka. Simba Sport Club wamefuzu kikanuni, Mayele afunguka. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Feisal Salum Fei Toto, mchezaji wa kikosi cha Azam FC, na habari hii inasema Azam FC yatoa draw ya goli 0-0 na Dodoma Jiji, huku Ihefu yaipania Yanga Sport Club, Mayele ya wachana Simba Sport Club, huku mashabiki wa Simba wagawanyika kuhusu kumpiga chini kocha Robertinho Vieira. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wapo mashabiki ambao wanasema kocha kiwango chake hakiridhishi, aweze kuiacha timu na atafute kocha mwingine au arudishwe Mgunda, lakini wapo mashabiki ambao wanasema kocha Robertinho anatosha, wachezaji ndio ambao hawajitumi, wachezaji wanacheza kifaza sana, wachezaji wanacheza pasipo kuwa na passion, lakini pia pasipo kuonesha hali ya upambanaji katika uwanja. Sasa wewe kama shabiki wa Simba una nafasi ya kuweza kutoa maoni yako. Je, kocha aondoke au kocha aendelee kusalia katika uwanja? Comment section hapo unayo nafasi ya kuweza kuandika maoni yako, basi na sisi tutakuja tupite nayo katika kipindi kinachokuja. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Raia Mwema katika upande wa michezo na burudani. Habari kubwa ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Raia Mwema kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, namuona Jean Baleke, lakini pia namuona Clatous Chota Chama, na habari hii inasema Simba Sport Club imefuzu kwa bahati mabingwa Afrika. Simba Sport Club imefuzu kwa bahati mabingwa Afrika. Kunako ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, lakini hii taarifa ipo katika mfumo wa swali, unaweza ukajibu pia hili swali. Simba Sport Club imeweza kufuzu kwa bahati kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Kunako ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zilizofuzu ligi ya mabingwa Afrika zipo hapo zimeweza kuainishwa, huku Ndumbaro aiombea China ujenzi wa viwanja vipya. Ndumbaro aiomba China ujenzi wa viwanja vipya. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Raia Mwema, sasa mkononi wangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni wachezaji wa timu ya Twiga Stars, na habari hii inasema Yanga Ihefu kivumbi leo, Yanga Ihefu kivumbi leo, huku wadhamini zaidi ya Afrika Yanga Afrika na Simba omba kuahirisha mechi. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ukarabati wa uwanja wa Mkapa wakamilika 70% kunako ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa.